Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji, natumai popote ulipo ubuheri wa afya na umzima kama kigogo. Kama kawaida ni wako mtanashati mfuata masharti, niite Rashid Abdallah ama ukipenda niite Director Rashid. Na hiki ni kile kile kipindi chako ambacho nakipenda cha Mhenga Aliyebakia. Na katika kipindi cha nyuma nimepata maswali kadhaa. Kuna watu walisema, oh, Mhenga tuchambulie methali, oh, tuchambulie vitendawili, oh, tuchambulie sijui kadhaa na kadhaa, wengine tuchambulie tanakali za sauti. Na leo niko hapa kwa ajili yenu, na moja kwa moja leo nitachambua aina za tanakali za sauti, ambapo tukiangalia kuna aina nyingi za tanakali za sauti, ambapo mojawapo ni tanakali za sauti ambazo hazitumiki kila sehemu. Yaani kuna tanakali zingine unaweza zitumia sehemu nyingine lakini zisilete maana sehemu nyingine. Tunaelewa na mpaka hapa? Zinatumika sehemu nyingine lakini kwingine ukizitumia huenda zisiwe na maana. Mfano, kushiba ndindindi. Mimi sikatai, mimi ndiyo, maanake tumbo langu ni dogo, mimi naweza shiba ndindindi. Nikipiga matonge mawili huwa najipata nishashiba ndindindi. Lakini kuna wale wenzetu wa sehemu za juu zile, hao hawashibi, hawashibi kabisa. Na endapo kibahati mbaya upate wameshiba baada ya kukula hizo kina ingoho sima kilo 2 mtu mmoja, hapo ndo unapata kidogo ameshiba. Na akishiba hapo hajashiba ndindindi, ameshiba gubi gubi. Tuko pamoja paka hapa. Na moja kwa moja nitakupeleka kwa aina nyingine ya tanakali za sauti, ambapo hapa tuko na tanakali za sauti ambazo zimetumika vibaya ama zilitumika vibaya. Mfano, tulisikia ile ya twa twa. Najua hata nyinyi nyumbani mlipo saizi akili zenu zimepiga kwa oh, kitandani twa twa, kwenye kiti twa twa, kwenye gari twa twa. Mnaitumia vibaya hii ama mliitumia vibaya. Mimi najua mahindi yakichomwa ndo hutoa hii tanakali ya sauti, yani twa twa, mahindi huchomeka twa twa. Kwa hivyo tusitumie vibaya. Na kuna aina nyingine ya tanakali za sauti ambazo ni tanakali za sauti ambazo zilizopitwa na wakati. Yaani hizi zilitumika sana wakati wa nyuma, zikawa mtaani ndo kusema, kila sehemu mashinani ndo kusema, lakini sasa hizi zimepitwa na wakati, hazitumiki tena. Mfano ria, tibim, tialala. Hizo ni tanakali za sauti ambazo zimepitwa na wakati. Na tukiangalia aina nyingine ya tanakali za sauti, hapa tuko na tanakali za sauti za Kikenya. Yaani hizi ni zetu pekee yetu sisi wa Kenya, na tunajivunia. Tunajivunia sisi kama Wakenya. Mafanzo wangu wa Tanzania hii kidogo hamtaelewa. Na kuna watatu wa Rwanda pale na kuna wengine wanne wa Uganda nimepata juzi. Hii hamtaelewa, hii ni zetu, hizi ni zetu, tanakali za Kikenya. Ambapo mojawapo ambayo imetikisa sana, ilitikisa ni shughuli bagli, shughuli bagli. Najua hapo ulipo mpenzi mtazamaji, Mkenya mwenzangu, umesema nde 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 na umepata shughuli bagli, shughuli bagli. Vizuri. Hii ni tanakali ya sauti ya Kikenya. Na kuna aina nyingine ambayo hii itakuwa aina yetu ya mwisho kwa leo, ambayo ni tanakali za sauti za kisasa. Hizi ni za kisasa, yani hazikuwa zamani, yani saizi ndo zinatawala. Mfano kuna tanakali za sauti ya kisasa, mfano wake ni kama ile kushtuka ala ala. Mfano katika sentensi, ala ala. Hiyo ni tanakali ya sauti ya kisasa. Na kuna ingine ambapo tunaambiwa bingirika embarambamba. Mfano katika sentensi, kijana amebingirika kwa matope embarambamba. Tumeelewa mpaka hapa? Nashukuru sana mpenzi mtazamaji kwa kufuatilia kipindi hiki mpaka mwisho, na nitakuacha kwa tafakari ya leo, ambapo sote tumezoea kusikia oh, vijana waache mihadarati, vijana tuache mihadarati. Swali ni je, wataachaje?
Na ujana ni moshi? Tafakari. Asante sana, tukutane kipindi kijacho.